Nairobi, kama nilivyokuwa nimekujuza hapo awali, jopo la majaji watatu mahakama kuu hii leo alasiri au mchana wa leo wanatarajiwa kutoa uamuzi wapo watajiondoa kwenye kesi ya kumbandua mamlakani Naibu Rais Rigathi Gachagua. Uamuzi wa leo ni kutokana na malalamishi ya Naibu Rais Rigathi Gachagua hapo jana kwamba Jaji Anthony Mrima alikuwa na uhusiano wa karibu na spika wa bunge la Seneti Amason Kingi na hivyo basi anafaa kujiondoa kwa kesi kwani hatapata haki. Malalamishi haya yalipingwa vikali na wakili wa mwanasheria mkuu Dorcas Oduor kupitia wakili wake Profesa Githu Muigai aliyetaja madai hayo dhaifu na bila msingi, na iwapo majaji basi watajiondoa kutakuwa na mzozo wa kikatiba kwani nafasi ya naibu rais bado haijajazwa. Sasa naomba tuvuke moja kwa moja hadi kwenye mahakama kuu za Milimani tukiungana na mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Apollo Kamau atujuze kipi kinaendelea. Apollo?
Naam, Ruga, katika wakati huu tunasubiri maamuzi mawili muhimu sana kutoka jopo hilo la majaji watatu, na uamuzi wa kwanza ni iwapo hao majaji hasa Jaji Mrima kama ataweza kujiondoa kwa kesi hii kama vile mawakili wa Gachagua na walalamishi wengine wanavyotaka wajiondoe. Kwa hivyo huo ni uamuzi wa kwanza muhimu ambao watakuwa wanafanya alasiri ya leo. Uamuzi wa pili ni kutokana na zile amri ambazo zilitolewa na mahakama ya Kerugoya kupitia na mahakama kuu kupitia majaji Justice Chacha, mawakili Chacha Mwita na Jaji Mwongo ambao walitoa amri kwanza ya kusimamisha bunge la Seneti, uamuzi wa bunge la Seneti kumbandua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua. Suala la pili likiwa ni kusimamisha uteuzi wa waziri wa usalama wa ndani ama naibu rais mteule Kithure Kindiki. Kwa hivyo kulikuwa na malalamishi hapo jana wakati wakili wa Gachagua Paul Muite alisimama na kusema kuwa mahakama inafaa ieleze kinagaubaga kama muda wa amri hizo umekatika au la. Na kwa hivyo pale tuliweza kuona wakili wa mwanasheria mkuu ambaye ni Profesa Githu Muigai akisimama na kusema kuwa kutokana na suala ambalo limesimama kwa sasa, iwapo majaji watajiondoa au la, lazima suala hilo liweze kuamuliwa kwanza kabla ya kuingia kwa uamuzi muhimu huu wa pili, iwapo amri hizo zilikatika jana au la, ama zitasubiri kesi iendelee mpaka majaji hao watatu waamue. Ruga.
Naam, moja kwa moja kutoka mahakama kuu za Milimani. Asante sana Apollo Kamau tukimpokea kutoka upande huo. Basi mtazamaji, matukio hayo au matangazo hayo kutoka mahakama kuu za Milimani tutakuwa tukikuletea kwa njia ya moja kwa moja. Kufikia hapo mtazamaji, naomba tuelekee viwanjani.